Mbele, Rais mteule William Ruto amedokeza kwamba hatimaye amewasiliana kwa njia ya simu na rais anayeondoka Uhuru Kenyatta baada ya kutozungumza naye kwa miezi kadhaa. Ruto anasema mazungumzo yao yaligusia uchaguzi mkuu wa hivi punde na mchakato wa mpito wa mamlaka kutoka kwa utawala wa sasa hadi utawala mpya. Mazungumzo baina ya wawili hao yametuliza wasiwasi uliodumu kwa muda mrefu.
Kwenye hotuba yake ya ushindi baada ya mahakama ya upeo kudumisha ushindi wake siku ya Jumatatu, Rais mteule William Ruto alidokeza kwamba atajibidiisha kuwasiliana na rais anayeondoka kuhusu maandalizi ya mpito.
I haven't talked to him in months. But shortly I will be putting a call to him so that we can have a conversation on the process of transition. I take no offense at all that he decided to choose and support somebody else.
Na muda mfupi baada ya hotuba hiyo ya siku ya Jumatatu, Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa anahutubia taifa kwa njia ya video iliyorekodiwa, alikosoa uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu kile alichokitaja kuwa hali ya kutotilia maanani umoja kuhusiana na maamuzi yake ya siku zilizopita, huku akihimiza Wakenya kuwa waangalifu na kuwajibisha viongozi nyakati zote.
Whether the truth given by institutions has correspondence. That is, do the truths given by our institutions correspond with what is observable by the citizen?
Na kufikia Jumatano asubuhi, Rais mteule William Ruto alidokeza kwamba hatimaye amewasiliana kwa simu na rais anayeondoka Uhuru Kenyatta baada ya kimya cha miezi kadhaa. Kulingana na Ruto, mazungumzo baina yao yaligusia uchaguzi mkuu wa hivi punde na pia maandalizi ya mpito wa mamlaka kutoka kwa utawala wa 4 hadi utawala wa 5. Frederick Muoki, Darubini.